Karibu sana kwenye Simulizi za Mjini. Mimi naitwa MC Power, unaweza kuniita Rubani. Pale mitandaoni ni MC_PowerTZ na akaunti nyingine ni rubani_TZ. Sasa hapa kwetu ni kwako, kama ambavyo tumekuwa tukikwambia siku zote 92.5. Kumbuka tuko na simulizi ya Emily ambayo leo ni sehemu ya 15. Jumanne, yani the day before yesterday, tulikuwa na sehemu ya 14. Lakini nitakupitisha kwa uchache pale tulipoishia kwenye sehemu ya 14 kabla ya kwenda kuitazamia sehemu ya 15. Lakini wewe ndugu yangu katika kazi unayenisikiliza, unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi kupitia 0787 41 9354, yani 0787 41 9354. Niambie unaitwa nani, unasikiliza simulizi kutokea wapi, na jambo gani ambalo unajifunza ama chochote ambacho unatamani kushare kupitia simulizi hii ya Emily. Narudia namba, na hiyo namba ni ya MC Power moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza kuniandikia na mimi nitakuja kusoma bila hiana yoyote. Ni 0787 41 9354. Sasa nipewe ruksa nikakupitishe kwenye sehemu ya 14 pale tulipoishia siku ya Jumanne. Tutakumbuka Emily alikuwa ameshaanza kazi tayari. Alifanikiwa kuanza kazi ya udereva akiwa anamuendesha mtoto wa tajiri wa Kihindi huyu ambaye alimkabidhi kazi ya kumuendesha binti yake. Binti ambaye alimwambia kwenye simu yako unaweza kunisave to the cute, lakini ikaleta shida sana kati ya Emily pamoja na Happiness. Yani kwa nini huyu binti amwambie Emily amsave the cute kwenye simu? Kwa hiyo akamwambia badilisha. Na wakati huo Emily alikuwa ameshaambiwa jina la huyu binti na moja kati ya madereva wenzie ambaye wanaendesha watoto wa matajiri pale. Alimwambia jina lake huyu binti anaitwa Avi na kirefu chake ni Aviona. Kwa hiyo baadaye akawa amesave hivyo. Siku ya pili tu kazini, ilionekana Emily hana furaha kabisa kutokana na baadhi ya mambo ambayo yanamsumbua kichwani. Na hali kama hiyo, asubuhi mapema Aviona alimuona Emily kwamba hayuko sawa. Alishindwa kabisa kukaa darasani, binti wa watu. Kabla hata ya break time alitoka na kwenda kumwambia naomba tuongee, jambo ambalo lilimshangaza sana Emily. Mbona ni muda wa masomo, kwa nini umetoka? Na Aviona alimshika mkono Emily na kumwambia hebu twende kwenye gari uniambie nini ambacho kinakusumbua. Sasa Emily atafanikiwa kumwambia yale mambo ambayo yanamsumbua moyoni ama itakuwaje? So karibu karibia, usisahau kwamba nakupenda kweli kweli. Mjini FM kwetu ni kwako 92.5. Baki na mimi, mengi mazuri yanakuja kwenye package ambayo nimeiandaa kwa ajili yako jioni ya leo. Naitwa MC Power, stay there.
Mjini kuna kila aina ya maisha, furaha, maumivu, mafanikio na mikasa isiyosahulika. Hebu nikwambie, si hadithi za kufikirika, ni maisha halisi ya watu wa kila siku.
Hizi haya
Karibu kwenye Simulizi za Mjini, kila simulizi ni somo na kila kisa kina ukweli wake.
mahali ambapo
Hizi ni Simulizi za Mjini.
ni simulizi za mjini.
Tunapewa nguvu kubwa sana na ZBS, shirika la viwango Zanzibar. Kwa hiyo kama wewe ni mkazi wa Zanzibar na unatumia bidhaa ama unauza na kununua bidhaa kila siku, hakikisha ndugu yangu unatumia bidhaa ambazo zimethibitishwa na shirika la viwango Zanzibar kwa maana ya ZBS. Sasa naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye mwendelezo sehemu ya 15, simulizi yetu ya Emily. Niliwasha gari ili tupate AC ndani ya gari. Akawa anaendelea kunishika mkono na kuniambia, unajua mimi ni mtoto wa bosi wako, lakini nifanye kama rafiki ili tuwe tunaongea pia. Hakuna kitu ambacho sipendi kama kumuona mtu wangu wa karibu akiwa na huzuni. Hebu niambie nini ambacho kinakusumbua zaidi? Alimwambia, hata mimi sipendi mtoto wa bosi ambaye ninamuendesha na kumlinda aache masomo yake na kuja kuongelea mambo binafsi. Sikiliza nikwambie Aviona, mimi nitakuja kukuambia mambo mengi tu ambayo yananihusu, lakini kwa leo tafadhali sana, hiki ulichokifanya kisije kujirudia tena siku nyingine. Usiache masomo kwa sababu eti mimi ninajisikia vibaya ama umeniona nipo katika hali ya mawazo. Sijui kama unanielewa vizuri. Aliniangalia macho ya upole sana. Alikuwa amevaa katika mazingira ambayo amejistiri Sura yake ikawa haionekani vizuri, inaonekana macho tu. Niliona akiwa anatoa baibui lake usoni, nilishangaa sana nikimuona ana lengwa lengwa na machozi kwenye macho yake. Sasa kwa nini unataka kulia? Kwani kuna kitu kibaya? Aliniambia, natamani sana kujua ukweli, nini ambacho kinakusumbua? Unajua usiku pia nimekuota. Sijui kwa nini kila ambacho huwa naota kwenye maisha yangu kinatokea kweli. Usiku uliota nini? Akaniambia, niliota kwamba hauna furaha, yani mpaka ulikuwa unanikaripia na kuniongelesha kwa ukali. Na bahati mbaya umekuja asubuhi kunichukua nyumbani, upo kwenye hali hiyo hiyo. Hebu niambie. Nikasema basi kwa sababu tu umeamua kuacha mpaka masomo na kuja kunisikiliza nini ambacho kinanisumbua, sio kwamba nina matatizo mengi sana. Ukweli ni kwamba nina dada yangu ambaye tunafuatana. Sisi kwetu tuko wawili tu, mimi na dada yangu ambaye anaitwa Nora. Huyu dada yangu alipata changamoto, alijiingiza kwenye urafiki na watu ambao wanatumia dawa za kulevya na kuuza dawa za kulevya. Kwa hiyo naye pia aliingia kwenye matumizi, ingawa tulimwahi. Bahati mbaya alikamatwa mapema sana na jeshi la polisi na hali ilikuwa mbaya mpaka pale ambapo mjomba wetu aliamua kumchukua. Oh, maskini. Pole sana, inaumiza sana kitendo cha ndugu kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Sasa nini kinachokutatiza zaidi? Nikamwambia ninahisi pia mjomba wangu ambaye amemchukua na akampeleka Tunduma kumfundisha biashara, naye pia anajihusisha na biashara hizo hizo, jambo ambalo linanipa wasiwasi sana. Aliendelea kunishika mkono na kusema, unaonekana ni mtu ambaye unampenda sana dada yako. Upendo huu ambao Mwenyezi Mungu amekupa ndani yako ni sehemu ya kuzawadiwa, sio kila mtu ana upendo wa namna hiyo. Sasa hujathibitisha kama mjomba wako anajihusisha na dawa za kulevya, utamsaidiaje dada yako? Na ni hicho tu kinachokusumbua? Una uhakika Emily, ama kuna kitu kingine? Nilimwambia ni hicho tu, lakini kuna mambo mengine tu ambayo yanapandana kichwani na yananisumbua. Unajua, nisingependa nikudisappoint kwa namna yoyote ile. Mimi ndo kwanza leo ni siku yangu ya pili kazini, nikiwa naendelea kwenye majukumu yangu. Nisamehe kama kujisikia vibaya ama leo kuwa na mood ambayo iko chini imekuharibia furaha pia. Naomba nikuulize swali. Niulize tu, uko huru kabisa, alinijibu akiwa anatabasamu. Kwa nini umetoka darasani? Yaani hicho ndio kitu ambacho kinanisumbua sana. Kuja tu kunisikiliza mimi ama kuna kitu kingine? Ama kuna shida yoyote imetokea darasani? Nishirikishe, kwa sababu mimi sio dereva wako tu. Kumbuka na majukumu pia ya kukulinda na kuangalia usalama wako. Naomba unishirikishe. Aliniangalia na kuniambia, hicho cha mwanzo unachosema ni hicho tu, nilitoka kuja kukusikiliza na kuomba usije ukajisikia vibaya tena, kwa sababu ukijisikia vibaya na mimi pia nitajisikia vibaya. Nilimwambia sawa, na kuahidi sitajisikia vibaya. Akanishika tena mkono kwa nguvu na kuniambia, sio tu kujisikia vibaya mbele yangu, hapana. Yaani uwe ni mtu ambaye unatengeneza furaha ya maisha yako. Sijui kwa nini naamini ukifurahi na mimi nitafurahi. Nilishtuka kidogo, maana ndio kwanza tumefahamiana, hii ni siku ya pili tu. Kwa nini anaongea mambo mengi kiasi hiki? Mtu akitusikiliza anaweza kudhani ni watu ambao tunafahamiana kwa muda mrefu na tuna chemistry. Nimwambia sawa, nimekuelewa. Rudi tu darasani, maliza masomo yako, alafu baadaye tutaongea mambo mengine. Alijifutafuta usoni, akachukua pochi yake, akajiweka vizuri, akajipulizia perfume, halafu akarudishia ile hijabu ambayo alikuwa amevaa na kurudi zake darasani. Nikabaki namtazama tu binti mzuri huyu wa Kihindi, namna anavyotembea, hekima alizonazo. Nilianza kujiwazia kichwani, mbona ni kama anaonesha upendo na ile attention ya kunikea kama mtu ambaye tunakaribia kuingia kwenye mahusiano. Niliogopa sana. Kamuuliza Mungu kwa nini nimekuwa na nafasi kama hii ya kupendwa na aina ya wanawake ambao kwao wana uwezo. Kiangalia girlfriend ambaye niko naye nyumbani kwao wana uwezo sana, na hata mafanikio yote ambayo niko nayo ni kwa sababu ya baba yake mzazi na wananiamini. Nikikumbuka namna ambavyo nilikuwa chuo nasomea udereva, Madam Mary pia ni mtu ambaye ana uwezo. Sasa hivi Aviona ambaye kwa upande mmoja ni bosi wangu. Mwenyezi Mungu aepushia mbali. Maana kama naye ataingiza masuala ya mapenzi na nikamwambia ukweli kwamba nina mtu wangu, asipokipata anachokitaka, hii kazi si itaharibika. Niliwaza sana namna ambavyo Happy pia ana wivu na alivyokuwa na wasiwasi.
Tangu nilivyomwambia kwamba nimepata kazi ya kumwendesha mtoto wa tajiri. Alivyojua ni wa kike pia aliingiza hofu. Anyway, wataalamu wa mambo wanasema uchawi hauendi kwa mentali. Niliachilia mbali hayo mambo na kusema ngoja nifanye kazi yangu. Nilimsubiri mpaka alipomaliza masomo na kama ilivyo kawaida jioni nikawasha gari kwa ajili ya kumrudisha nyumbani. Alikuja kukaa siti ya mbele kama alivyofanya siku ya jana. Nataka nikuulize swali la kizushi. Nikamwambia sawa. Aliniambia hivi, una mchumba ama una girlfriend? Nilimjibu bila kusitasita, nilimwambia ndiyo ninaye. Wow. Atakuwa ni binti mwenye bahati sana. Kwa nini? Ilibidi nimuulize. Unajua uko smart sana, sio tu kwenye mavazi na muonekano, hata akili yako. Ni mtu ambaye unaongea kwa kutuliza akili, hauna papara. Yaani una utulivu tu wa akili. Sio kama wanaume wengi wenye umri kama wa kwako. Nilimwambia asante. Labda pengine ni aina ya maisha ambayo nimeyapitia. Unajua, nilikwambia kuna siku tutakuja kukaa, nitakwambia mambo mengi sana kuhusu maisha yangu. Ukweli ni kwamba kuna aina fulani ya maisha kijana wa kiume ukiyapitia yanakujenga, ama pengine yanaongeza upana wa akili yako na mawazo pia. Wow, umeongea kitu kizuri. Unajua hata mimi sijalelewa na baba yangu. Nimelelewa upande wa mama ambako maisha yalikuwa magumu sana. Baba amekuja kunichukua tu kipindi ambacho mimi ndo naanza chuo ili kunihudumia na kunisomesha katika namna ambayo yeye anapenda. Kwa hiyo nina maisha ambayo ninayafahamu. Usione tu hivi baba yangu ana pesa. Nimeishi maisha fulani ambayo nikikwambia na kukuelezea utashangaa. Nilimwambia basi sawa, inaonekana mimi na wewe tumepitia aina fulani ya maisha ambayo yanafanana. Siku tutakayosimuliana vizuri tutajua nani zaidi. Tukajikuta tunacheka na akawa ananiambia natamani kuendelea kuwa na wewe muda mwingi. Unajua pale nyumbani ninapokaa, ndugu zangu ambao tumeshare baba, mama zetu ni tofauti, hawana upendo na mimi kabisa. Nilimwonea huruma, nikamwambia kwa nini? Akasema kwanza huwa wananitukana. Unajua sisi baadhi ya Wahindi kwetu wanaona kama mtu mweusi sio binadamu wa kawaida. Nilimwambia ni kweli? Mimi najuaga ni story tu. Akasema ndugu zangu wanamdharau sana mama yangu kwa sababu mama yangu pia ni chotara. Mama yangu sio Muhindi aliyekamilika, ni Muhindi ambaye amechanganya. Kwa hiyo kuzaliwa na mama ambaye amechanganya Uhindi na rangi nyeusi, kuna namna wananifanyia vitendo ambavyo sivipendi pale nyumbani. Lakini nitafanyaje kwa sababu baba ananipenda sana na anahitaji nikae pale ili aniangalie. Nina mpango wa kumuomba anipangishie sehemu tofauti na pale kwa sababu wale ndugu zangu hatuna upendo. Unajua kwenye maisha kama haya unaweza kuwekewa hata sumu kwa sababu wale ndugu zangu ni sikudanganye Emily, hawanipendi hata kidogo. Kuna maneno wananisemesha hapo ndani, mengine siwezi kumwambia baba kwa sababu nahisi atajisikia vibaya. Du, pole sana. Nilimwonea huruma, nikamuuliza vipi kuhusu mama yao, kwa sababu wao mama yao ni Mhindi typical, si ndio? Alisema ndio. Mama yao pia sio mtu ambaye ananisupport kwa asilimia kubwa. Unajua imefikia hatua hata kula chochote ambacho kimeandaliwa pale nyumbani ninaogopa. Na kuna muda wanasema wewe ni mtoto tu wa kijakazi, kwa sababu mama yangu alikutana na baba katika mazingira ambayo alikuwa anafanya kazi tu za kusaidia kazi za ndani, usafi na vitu vingine. Ndio kipindi ambacho baba alikutana na mama yangu. Kwa hiyo wanasema mimi ni mtoto wa maskini ambaye sistahili kabisa kuwa kwenye level moja na wao. Nilimwambia pole sana, hakuna kitu kigumu kama kukaa kwenye nyumba ambayo ndugu zako hawakupendi na wanakunenea maneno mabaya kama hayo, maneno ambayo yanaonekana kama wewe ni mtu ambaye umelaaniwa ama unaishi kwenye dunia ya kwako peke yako. Nadhani wazo la kupanga ni zuri sana kama baba yako atakuelewa. Ukipanga utakuwa huru kufanya mambo yako mengine. Nilimwambia ndio, nina huo mkakati, ipo siku nitamwambia kwa sababu mzee ni muelewa. Tulipiga stori nyingi sana wakati nakaribia kufika nyumbani, kabla sijapiga honi ili geti lifunguliwe. Akaniambia naomba kuona picha ya mchumba wako kama hutojali. Nilimwambia Viona, kwa nini unataka kumuona huyu mwanamke? Nataka kuona tu mwanamke mwenye bahati ili nione anafananaje. Sikupenda kumkwaza, nilichukua simu yangu nikapekua picha kadhaa nikamuonesha. Aliangalia picha ya kwanza, ya pili na ya tatu, akaniambia ni msichana mzuri sana. Okay. Kwa hiyo huyu ni mwanamke pekee kwenye maisha yako ama una mwanamke mwingine?
Na ni mwanamke wa kwanza kabisa ama umewahi kuwa na mtu mwingine kabla ya huyu? Bwana, hebu tuende ndani kwanza. Haya maswali yako tutakuja kuyauliza siku nyingine ambayo tutapanga muda mzuri wa kukaa na kuongea. Haya, sawa. Basi nikapiga honi na geti ikafunguliwa. Nilimkabidhi, nikapaki gari na kama ilivyo kawaida mimi nikachukua bodaboda kurudi nyumbani. Kwa haya maswali tu peke yake ambayo amekuwa akiniuliza Aviona njiani, nilijua wazi hamna kingine kinachoendelea zaidi. Nadhani huyu binti ameshaanza kunipenda na anahisia na mimi. Mungu wangu, itakuwaje sasa? Nilipata muda sasa wa kumpigia Happy na tukawa tunaongea. Happy naye kama kawaida yake haishi maswali ya kuuliza, mnaendeleaje na huyo mtoto wa bosi wako? Moyo wangu umekuwa mzito sana na kuna namna moyo unaniuma tu kila nikifikiria, nahisi kuna kitu kinaendelea kati yenu. Jamani Happy, yaani siku mbili tu kazini tayari umeanza mambo ya moyo kuuma. Mbona jana nimeshakwambia sitaki kabisa tuongelee mambo haya. Hebu acha basi. Alisema sawa, lakini moyo wangu haunidanganyi, nahisi kabisa kuna kitu kinaendelea kati yenu. Nilibadili nguo nikaingia kuoga. Mama yangu muda wote ananiangalia, akawa ananiuliza unaonaje kazi yako mpya ama kuna changamoto yoyote? Nilimkumbatia tu mama bila kuongea chochote. Una nini? Mbona husemi kitu? Nikaishia kumkumbatia tu, kwa sababu mama ni mtu ambaye amekuwa akinielewa mara nyingi, naye alinikumbatia kwa nguvu na hakuongea chochote mpaka nilipopitiwa usingizi. Baadaye aliniacha kwenye kochi akanifunikia na akawa ameshaweka chakula ili nikiamka tu basi nipate chakula. Nilikuja kuamka muda umeenda kidogo, nilikula chakula. Mama alikuwa ameshafunga milango tayari na yeye ameingia kulala. Basi nikapumzika, lakini nikiwa na tafakari kubwa changamoto ambayo nitakutana nayo mbele siku za usoni. Naiona kabisa mtoto wa bosi kunitaka, halafu mimi nikamkataa ama nikamuonesha dalili tofauti na ambavyo anategemea yeye, kazi yangu itakuwa ngumu sana. Siku ya tatu kazini, kama ilivyo kawaida, niliamka mapema sana, nikawahi kwenda kumchukua. Kama ilivyo kawaida, unakagua gari kabla ya kuiwasha. Na yeye akawa anasema kuna kitu amesahau ndani, iwashe tu gari Emily, ngoja kuna kitu nikachukue ndani nimekisahau. Nilimwambia sawa. Basi nikawa nimeshaiandaa gari, iko silencer, na mimi nikawa namsubiri tu yeye aje. Mlinzi alikuja akanisalimia na kuniambia vipi? Nikamwambia poa ndugu yangu. Akaniambia unaonaje kazi ambayo unaifanya kumuendesha huyu binti? Nilimwambia nashukuru Mungu tunaenda vizuri. Alikuwa na lafudhi ya watu fulani wa Kigoma. Akaniambia una bahati sana, binti ambaye unafanya naye kazi au ambaye unamuendesha ni binti ambaye amelelewa vizuri, ana heshima tofauti kabisa na watoto wa humu ndani wengine. Ndugu yangu, ungepata nafasi ya kumuendesha mmoja kati ya hawa wengine, hii kazi ungeichukia. Kwanza wana matusi, wanatuma vibaya mno, asikudanganye mtu. Anaweza akakutuma kitu ambacho hata nakiona kabisa na anaweza akanyosha mkono kuchukua, lakini akakutuma. Lakini wewe unamuendesha Aviona, ni binti wa tofauti sana. Yaani ukija kubadilishiwa zamu, ukaacha kumuendesha huyu Aviona, ukapewa binti mwingine ambao ni watoto wa huyu mama hapa ndani, ndugu yangu, kataa. Kazi yako utaichukia hata kama unalipwa pesa nyingi. Nilibaki namuitikia tu Kaambia basi namshukuru Mungu. Sikupenda kuongea naye maneno mengi sana huyu mlinzi kwa sababu hatujazoeana na simjui vizuri. Pengine amekuja kunichota taarifa na kunifanyia umbea wa hapa na pale. Nilikuwa namuitikia tu katika hali ya kushangaa kile ambacho ananieleza. Alikuja Aviona akamtania mlinzi kidogo, akasema unaongea nini na dereva wangu, hebu mwache. Aliingia kwenye siti ya nyuma, nikashangaa kidogo, lakini nikaloki milango na kuondoa gari. Tukiwa njiani nikamuuliza, mbona leo umekaa siti ya nyuma? Vipi? Akasema kwa sababu natamani nikuone ukiwa unaendesha. Maana alikaa kwenye siti ya nyuma na ni mkono wa kushoto, kwa hiyo ananiona vizuri kabisa. Basi safari ikatawaliwa na ukimya kidogo. Baadaye nikafika karibu na maeneo ya shule, akasema hebu simama. Nilisimamisha gari na yeye akanifuata kwa kunisogelea. Akaninong'oneza na kusema, umewahi kupewa kitu gani kwenye maisha yako ambacho ni sehemu ya kumbukumbu? Nikamwambia nimepewa vitu vingi, nimewahi kupewa vitu na mama yangu, dada yangu na hata girlfriend wangu pia. Kwa nini unaniuliza? Na kwa nini umetaka tusimame? Huoni kama tunachelewa? Mimi natakiwa kuwaisha chuo. Alitoa kiboksi fulani ambacho kimefungwa na utepe mwekundu, Akasema hii ni zawadi, natamani popote unapokuwa ifanye kama kumbukumbu kwenye maisha yako. Usiifungulie hapa. Nitakapoingia darasani, wewe ukibaki kwenye gari ndo utaifungua hiyo zawadi, na nikitoka baadaye utaniambia kama umeipenda au la. Nilimwambia sawa. Baadaye nikawatoa gari tena na kuipeleka mpaka sehemu ambayo huwa tunapaki, na yeye akashuka kuelekea darasani. Yaani yote niliyoyawaza siku ya jana ndo yale yale. Huyu binti tayari ameshanipenda. Itakuwaje? Mimi na wewe hatujui itakuwaje, lakini amini usiamini, Jumanne ijayo tutakuja kuendelea na sehemu ya 16 ili kuweza kujua nini ambacho kitaendelea. Tunaona Emily sasa kuna ukaribu mkubwa sana kati ya yeye na huyu binti ambaye anaitwa Aviona. Oho, hali inazidi kuwa tete. Naomba nipitie ujumbe wako mfupi. Huyu anasema habari, ninaelimika sana na ninawasikiliza. Ninaitwa Hiza wa Temeke. Simulizi ni nzuri mno na inaelimisha. Haya, asante sana Hiza kutoka Temeke. Naitwa Rajo kutoka Suka. Da, maskini Happy, mashabiki zake tunamsikitikia. Tuombe pia muda uongezwe siku za simulizi. Okay, haya. Huyu anasema ninaitwa Mama Amara, ninasikiliza simulizi nikiwa Kimara. Simulizi inafundisha sana kwa kweli. Haya, asante sana Mama Amara. Anasema mimi Medadi, ninampa pole. Nampa pole nani ndugu yangu? Haya, sawa, meseji zako ni nyingi sana lakini muda wangu haunitoshi. Unaweza kunifuata kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, natumia jina la MC_PowerTZ, lakini pia nina akaunti nyingine inaitwa Rubani. Kwa hiyo ni wewe tu unaweza ukafollow zote hapo. MC unaacha nafasi, unaandika power ile ya Kiingereza, yani POWER halafu TZ, kwa maana MC_PowerTZ. Njoo kwenye TikTok pia ni MC Power Contents, andika MC acha nafasi, andika power halafu contents. Mambo yote yanaenda vizuri kabisa. Tufollow sisi pia kama page ya Mjini FM kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok, lakini pale kwenye YouTube naenda ka subscribe. Kuna vipande vya simulizi ambavyo pengine hukuvipata viko pale kwenye YouTube yetu. Andika tu Mjini FM pale YouTube, halafu mambo yawe mazuri kabisa. May God bless you. Usisahau kwamba nakupenda na kesho pia ni siku. See you tomorrow. May God bless you. Stay safe. We love you.